Na mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo ikiwa ni Desemba 25 mwaka 2020, taifa letu pia limepata pigo baada ya kuondokewa na katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ambaye ni Godfrey Mngereza, ambaye amefanya kazi kubwa sana na wasanii hapa nchini kwetu Tanzania na kufanya jitihada kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba sanaa inasonga mbele zaidi. Sasa baada tu ya kupata taarifa ya msiba, wengi wameshtushwa sana na taarifa hizo na kwamba kila mmoja amezipokea kwa hisia zake tofauti. Na kabla sijakuonesha ni namna gani wasanii mbalimbali wamepokea kwa hisia tofauti kuhusiana na msiba huu ambao umetokea huko Dodoma baada ya kuugua na kulazwa, kwa mujibu wa taarifa tulizozipata. Godfrey Mngereza aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwa katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA mwaka 2015 kwa barua iliyoandikwa Januari 16 na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Sihaba Nkinga. Kwa wakati huo ilieleza kwamba uteuzi wa Mngereza unaanza Januari 23, 2015. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mngereza alikuwa kaimu katibu mtendaji wa BASATA kwa kipindi cha kutoka Februari 2013 hadi 2015. Godfrey Mngereza ni msomi mwenye shahada ya uzamili yani MA katika masuala ya sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amepata kuwa mwalimu wa chuo kikuu hicho katika idara ya sanaa na sanaa za maonesho yani FPA hadi mwaka 2008 alipoajiriwa rasmi na BASATA kama mkurugenzi wa idara ya utafiti, mafunzo na habari ambayo kwa sasa inafahamika kama idara ya utafiti na stadi za wasanii. Aidha, shahada yake ya kwanza ilikuwa katika masuala ya sanaa aliyoipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyo ndiyo Godfrey Mngereza ambaye leo Watanzania pamoja na wasanii kwa ujumla wanahuzunika kuondokewa na katibu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Sasa wasanii mbalimbali wameweza kutoa hisia zao tofauti tofauti hasa kuhusiana na msiba huu. Na msanii Nandy ameandika, baba yangu jamani, nimehuzunika, nimeshtuka, kwa nini jamani? Mshauri wangu, mshauri wa wasanii wote jamani, mipango yote ile jamani, nenda baba, nenda baba yangu kipenzi, rest in peace. Ndivyo alivyoandika msanii Nandy. Lakini pia Mwana FA ambaye hivi sasa ni mbunge, yeye ameandika, na kosa la kusema ndugu yangu Mngereza, mbele yako nyuma yetu mzee wangu, ukapumzike kwa amani. Ndivyo alivyoandika Mwana FA. Lakini pia Babu Tale ambaye pia naye ni mbunge hivi sasa na bado ni meneja wa msanii Diamond Platnumz ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mbele yako nyuma yetu baba, RIP. Na msanii Diamond Platnumz ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba da, nakosa hata cha kuandika. Mkuu, si juzi tu tulikuwa Arusha, ulikuja kutuunga mkono kwenye tua yetu ya Tumewasha na Tigo, leo hii umetangulia. Da, inshallah Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi, amina. Ndicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia ili tuweze kukupa taarifa mbalimbali zinazoendelea hasa hasa kuhusiana na msiba huu. Mwili wake utasafirishwa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Sasa tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV Online.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.